Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Rhoda.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kusimama mbele ya bunge lako tukufu, lakini kabla ya yote ni kuombe radhi Mheshimiwa Spika kwa usumbufu ambao ulijitokeza baada ya kuongea kauli ya kumuhusu mzee wetu Mzee Mkono. Sikuwa nimetambua kwamba ana hali mbaya kiasi hicho, lakini pia kwa familia yake pamoja na wapiga kura wake. Mheshimiwa Spika, nijikite sasa na kuendelea katika mchango wangu, na mimi pia ni mjumbe wa kamati, niongelee mambo machache mawili kuhusiana na swala la NIDA. Tumepitia kama kamati kwenye taarifa ya CAG, Mheshimiwa Spika, kama ambavyo unaelewa kwamba kamati yetu imekuwa ikisimamia masuala ya fedha, lakini pia inajikita kuangalia na kukagua maeneo ambayo yana ubadhirifu wa pesa na matumizi mabaya ya kodi za wananchi. Mheshimiwa Spika, tunaelewa kabisa umuhimu wa NIDA pamoja na vitambulisho kwa Watanzania wetu, lakini ukisoma taarifa ya CAG kuna hasara kubwa zaidi ya bilioni 42 ambayo hawa NIDA waliagiza malighafi, waliagiza zaidi, walifanya overstocking ya vifaa au malighafi ambazo wao wenyewe kwanza pia walishindwa kuzihifadhi, lakini wao pia walishindwa kuzitumia kwa sababu waliagiza zaidi kuliko matumizi ya vitambulisho vyenyewe. Lakini changamoto nyingine ni kutokuwepo kati ya mikataba wa NIDA pamoja na watumiaji. Kwa hiyo jambo hili pia limesababisha kuikosesha serikali mapato na Watanzania wote kuendelea kuhangaika na changamoto za vitambulisho vya NIDA ambazo nchi nzima Watanzania wanahangaika na jambo hili. Kwa hiyo niombe serikali kuhakikisha kwamba inasimamia na ikiwezekana CAG aweze kufanya special audit kwenye haya maeneo, kwa sababu kwa kutokuwa na mikataba husika, lakini kwa upotevu wa hizi bilioni 42 bado kuna haja ya serikali kuhakikisha kwamba inazifuatilia hizi pesa kwa sababu ni kodi za wananchi. Mheshimiwa Spika, niongelee pia kidogo swala la TTCL ambao wajumbe wengi wameliongelea kwamba TTCL imekuwa na mapungufu mengi na vituko vingi vya ajabu. Mheshimiwa Spika, wao wenyewe wanasema wanamiliki mkongo wa taifa. Wajumbe wengi wameongelea hapa, lakini ni jambo la aibu sana kwa shirika kama TTCL ambayo inamiliki mkongo wa taifa, lakini inawauzia Tigo. Lakini ukiangalia kwenye taarifa ya is market share, TTCL wana 1%, lakini Vodacom wana 33% wamiliki wa mkongo wa taifa. Airtel wana 26%, Halotel 10%, Tigo 27%. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba TTCL haiko serious. Lakini kuna kituko kingine ambacho TTCL wanasema wao wananunua bando kwa shilingi 2500, lakini wanawauzia wateja shilingi 1500. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba TTCL haiko serious na inafanya biashara ya hasara tangu mwanzo. Unanunua bando kwa 2500, unauza kwa shilingi 1500 kwa wateja. Kwa Mheshimiwa Spika, kuna mapungufu ambayo mimi nashauri kama mjumbe wa kamati, na yako mapungufu mengi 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 ambayo serikali inatakiwa iangalie TTCL, kwa sababu hata hoja ambazo zilizoletwa na CAG kwamba walikataa kukaguliwa na walikataa kusaini ripoti mbalimbali. Hii inaonyesha kabisa ni udhaifu ambao bila kuweka mkazo serikali inatakiwa iangalie kwa makini na ili kuokoa fedha za Watanzania. Lakini kuna haji wa nyaraka mbalimbali za serikali, sote tunaelewa, tumekuwa tukipitia taarifa mbalimbali za serikali, unakuta nyaraka muhimu za manunuzi ya fedha nyingi zinakuwa hazipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe kabisa hizi special audits zinazofanyika, wakaguzi wa ndani, wakaguzi wa nje, kuhakikisha kwamba hii mifumo inaboreshwa na serikali iangalie namna gani ya kuweza kutunza fedha na hii mifumo ikawa wazi kwa watumiaji Na serikali yenyewe ili kuwe na uwazi wa matumizi haya ya fedha kuanzia kwenye mifumo na taasisi za serikali. Lakini yako mambo mengi ambayo tumeona taasisi mbalimbali za serikali zaidi ya 269 ambazo CAG amekuwa akisimamia na amekuwa akikagua matumizi ya fedha pamoja na ubadhirifu ambao unaendelea kwenye hizi taasisi. Bado kuna changamoto kubwa tunaiona ya madeni ambayo yanaendelea katika hizi taasisi. Ningeomba tu hizi taasisi ziweze kulipa madeni. Kuna deni zaidi ya bilioni 11 ambayo wajumbe wengi wamesema hapa. TTCL ukisoma kwenye taarifa yake wanasema wana zaidi ya bilioni 11, lakini ukisoma hili deni halionyeshi ni nani anadaiwa, hakuna majina, hakuna matumizi yote yanaonyesha kwamba hili deni ni nani anatakiwa kulilipa moja kwa moja. Kwa hiyo sasa katika mazingira kama hayo, Mheshimiwa Spika, niombe serikali yako ya Chama cha Mapinduzi ambayo katika hizi taasisi imeshindwa kusimamia, naweza kusema kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kusimamia kodi za Watanzania. Kwa kama ina uwezo ingeweza kuwajibisha taasisi hizi ili tulinde fedha za walipa kodi. Baada ya kusema hayo, naomba nikushukuru na niunge mkono hoja za kamati. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Aeshi Hilaly, mchangiaji wetu wa mwisho jioni ya leo.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi hii kuchangia kwa mchangiaji wa mwisho leo. Naomba nichukue nafasi hii kukupongeza sana kwa kuwa kiongozi mahiri na hatimaye sasa tunaelekea mwisho umri wa muda wetu miaka 5 tunamaliza. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi kukushukuru sana. Kukushukuru kwanza kwa kuniamini mimi, lakini kukiamini kamati yetu kwa muda wa miaka 5 kwa kufanya kazi na kuhakikisha kwamba tumezisimamia kwa misingi, kwa uzalendo na kuhakikisha mambo yote yanakwenda vizuri. Mheshimiwa Spika, naomba nikushukuru sana sana. Ninaamini kwenye uongozi yako mambo mengi ambayo yamepita, lakini umekuwa imara kuhakikisha yale ambayo ulikuwa ukiyapokea unayachuja na hatimaye unayafanyia kazi, na sisi kutupa nguvu kama kamati kufanya kazi kwa uzalendo na kwa uweledi mkubwa, na hatimaye tunamaliza miaka 5. Mheshimiwa Spika, naomba nikiri, serikali yetu inafanya kazi kubwa sana, kubwa, kwa sababu tulipoanza mwaka 2015 2016 tulikuja na hesabu mbaya sana humu ndani, lakini muda unavyozidi kwenda serikali inachukua hatua kubwa sana. Kwa hiyo utaiona jinsi tunavyokwenda trend hii mwaka 2016, 17, 18, 19, 20, serikali imefanya kazi kubwa sana ukiangalia na hesabu ambazo tulikuwa tukizileta ndani ya bunge hili. Kwaomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hatua kubwa anazochukua, lakini nimpongeze sana Waziri Mkuu. Kuna mambo ambayo tulikuwa tukijadili kwenye kamati, akiyasikia hatua zimeshachukuliwa. Kwa hiyo utaona kuna mambo mengi ambayo yaliyopita nyuma yameshachukuliwa hatua kali na mambo mengine yamesharekebishika. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuipongeza sana serikali kwa kazi kubwa, na hatimaye sasa leo tumekuja na taarifa hii ambayo tumeitoa na wajumbe wameweza kuchangia. Mheshimiwa Spika, kwa sababu nilisoma taarifa ya kamati, naomba nichukue nafasi hii kuipongeza kamati yangu. Kamati hii imefanya kazi kubwa sana. Tumekaa miaka 5, ni kamati ambayo ina vishawishi vingi, lakini imesimama imara toka mwaka 2015 mpaka leo hujawahi kusikia kashfa yoyote ile ya kamati, na hatimaye leo hii tunamaliza salama. Kwa hiyo niwapongeze sana waheshimiwa wabunge wote ambao tumeshirikiana. Naomba nichukue nafasi hii kumpongeza mwenyekiti wetu ambaye amekuwa akituongoza kwa muda huu wa miaka 5, japokuwa kwenye jamii lazima kuna msuguano hapa na pale, lakini amekuwa akituongoza vizuri na hatimaye tunamaliza muda wetu. Naomba niwatakie tu kila la heri kule mwendako, ili muweze kurudi tena ndani ya bunge hili kuweza kuwatumikia wananchi. Mheshimiwa Spika, mimi nitaongelea jambo moja tu ambalo nimeona kama Mheshimiwa Rhoda kama hakuliongelea vizuri. Si kwamba kuna fedha zimetumika au zimepotea kwa ajili ya kununua vitambulisho au vifaa vya NIDA. Mheshimiwa, kilichotokea NIDA ni kwamba mwanzo waliingia mkataba na kampuni ya kutengeneza vitambulisho vya taifa. Tumekwenda baadaye NIDA wakaamua kuagiza mitambo mingine mipya. Baada ya kuagiza mitambo hiyo mingine mipya, kwa nini tunasema tunapata hasara shilingi bilioni 42? Ni kwamba mitambo iliyokuja na vifaa vilivyokuwepo mwanzo haviingiliani, havisomi pamoja. Kwa hiyo utaona stock walio nayo NIDA Yenye thamani ya shilingi bilioni 42 haitotumika kwa mitambo iliyoingizwa sasa hivi. Kwa hapo kamati inasema na CAG anashauri wakati wa kwenda kununua itakiwa wazingatie masuala haya, kwamba tunapoenda kununua mitambo hii tuhakikisha kwamba mwanzo tulikuwa tunatengeneza vitambulisho vingine vya taifa. Kwa hiyo kungekuwa na muingiliano wa masuala ya system ambayo imekuja kuwekwa ambayo ni mpya. Kwa hiyo kwa kuzingatia hivyo, Mheshimiwa Spika, serikali au NIDA wataingia hasara ya shilingi bilioni 42 ambayo ni stock iko ya vitambulisho ambavyo havijatumika. Kwa hapo ndio kuna kosa na kamati imeliona na CAG alishauri kwamba utaratibu huu haukufuatwa. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Spika, wakati wanatangaza kwamba sasa tununue vifaa vingine hawakufuata utaratibu. Kwa swala hili ndio utaliona. Laiti wangefuata utaratibu wa tenda, wangetangaza na watu wakajitokeza, labda ingeweza kuokoa fedha hizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, fedha hizi zilitumika kununua vitambulisho na vipo. Si kwamba ni fedha hizi labda zimeibiwa au zimepotea, hapana. Vitambulisho vipo, isipokuwa havitoweza kutumika vyenye thamani ya shilingi bilioni 42. Mheshimiwa Spika, kwa sababu nilitoa hoja, ninaomba
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.